Kama binadamu tunakuwa na tabia zetu, ni kweli, na wewe unajua una tabia yako, lakini leo nilipenda ni kufahamishe kitu cha ziada au tabia ya ziada ambayo unatakiwa uwe nayo, na hiyo tabia ni tabia ya kuwa flexible, kuwa compatible, yaani tabia ya kuendana na nyakati, tabia ya kuendana na mazingira na tabia ya kuendana na mifumo ambayo ipo katika eneo ambalo upo, isipokuwa bila kubadilisha, bila kujichakachua na kuondoa utu wako. Yaani unakuwa compatible, lakini ukihakikisha kwamba tabia yako, utu wako haubadiliki. Nataka nikupe mfano kidogo. Unaweza kuangalia mfano wa maji. Maji yamekuwa na tabia ambayo ni flexible, yanabadilika kulingana na mazingira. Ukichukua maji kwenye chupa, utaona maji yanaendana na umbo la chupa ambayo yamo ndani yake. Lakini ukiweka maji kwenye sahani, utaona maji yanalala. Lakini maji yakikuta kuna ukuta mbele, maji yanajaa, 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 yanatafuta njia, yanakwenda. Maji yanaweza kuwa kama jiwe yakigandishwa yakawa kama barafu. Lakini maji yanaweza kuwa kama mvuke, yakaenda kila sehemu na kupita kila sehemu. Maji yanaweza kubadilika, lakini yakaendelea kuwa maji bila kupoteza quality ya maji. Na hata wewe wakati mwingine unaweza ukajikwamisha kwa kuwa rigid au kwa kushindwa kuwa na tabia kama ya maji na kushindwa kuendana na nyakati, mazingira, jamii inayokuzunguka na mambo mengi ya namna hiyo. Hakikisha unajifunza tabia ya maji katika maisha yako ya kila siku, lakini bila kupoteza maadili yako, utu wako, uimara wako, ndoto zako na ethics zako. Mimi nakupa wazo tu. Ukiona linakufaa litumie, ukiona halikufai achana nalo.